Ndugu mwenyekiti, kwa maana ya jumuiya ya wazazi tumejipanga vizuri. Kwanza kuimarisha zaidi jumuiya yetu, kuongeza wanachama, kuifanya jumuiya iwe na mvuto, ikubalike na wanachama na wananchi, lakini itoe mchango muhimu na wa kutosha katika kukijenga chama chetu na kukiletea ushindi chama chetu katika chaguzi zinazokuja. Kwa hiyo rai yangu kwa jumuiya ya wazazi, lazima tujijenge na tujipange vizuri. Hii ni jumuiya kongwe, na nikitazama hadhara hii karibu asilimia 95 wote ni wazazi. Hii ndio jumuiya mama. Kwa hiyo lazima iwe mstari wa mbele katika kujenga chama chetu, lazima iwe mstari wa mbele katika kuongeza wanachama. Na nashukuru katika kipindi kifupi hiki tangu tumeingia tumeweza kutoa uongozi katika jambo hilo. Leo hii ninavyozungumza na nyinyi katika usajili wa kielektroniki kwa takwimu za wiki moja na nusu iliyopita, jumuiya ya wazazi imeongoza kwa kusajili wanachama 2,200,000, ikifuatiwa na UWT 1,500,000 na Umoja wa Vijana 1,200,000. Kwa hiyo tumeanza kuirudisha jumuiya kuwa ni jumuiya mama, jumuiya kongwe, jumuiya ambayo inatakiwa kuwa ni kiongozi, na inalea kina mama, inalea vijana. Na mwenyekiti wa chama chetu alipokuwa Katavi alitupa kazi ya kuwalea vijana, kuwalea kina mama, kuhakikisha kwamba jumuiya inakaa katika mstari. Tangu nafika hapa nimeona taswira ya mshikamano baina ya chama na serikali. Tukishakuwa na ushirikiano hatutashindwa katika jambo lolote. Ni kweli kama binadamu hatuwezi kushindwa kukaa bila kutofautiana fikra, mawazo, lakini lazima tukumbuke wana CCM wenzangu kwamba siri ya mafanikio yetu ni ushindi unaotokana na umoja miongoni mwetu. Tukitofautiana mawazo, tukitofautiana fikra, tusifikie hatua ya kukidhoofisha chama chetu, kwa sababu hatuna chama kingine isipokuwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo msisitizo wangu, na haya ni maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama taifa, kwamba chama kwanza, mtu chama kwanza, mtu baadaye. Tutangulize maslahi ya chama chetu mbele katika kila jambo tunalolifanya. Tutangulize maslahi ya chama mbele, halafu sisi tufuate baadaye. Tukifanya hivyo hatuwezi kushindwa katika jambo lolote. Lakini tukiparanganyika tutapata tabu katika kukiletea chama chetu ushindi. Kwa hiyo la kwanza ambalo mimi nataka niwasisitize, chama na jumuiya zake tushikamane. Katika kila ajenda lazima tujiulize, hili linakiimarisha chama chetu? Hili linaimarisha umoja wetu? Hili linakijenga chama chetu? Tukishamaliza kuweka tiki, sasa ndio tunaelekea kwenye mambo mengineyo. Tunakwenda katika uchaguzi. Katika wakati ambao tunahitaji umoja ndani ya chama chetu, ni wakati huu ambao tunakwenda kwenye uchaguzi. Ukisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 5 nafikiri inaelezea madhumuni ya Chama cha Mapinduzi. Moja katika malengo ya chama chetu ni kushika dola. Na hii ni lengo la muhimu na namba moja, ni kushika nini? Hakuna chama cha siasa ama chama chetu hiki hakina malengo ya kukopeshana kama SACCOS. Chama chetu hiki lengo lake kubwa sio kukopeshana mikopo. Lengo lake kubwa sio kuratibu vikao vya harusi. Lengo kuu la chama chetu kama vilivyo vyama vingine vya siasa ni kushika na dola. Maana yake ni uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji na uchaguzi mkuu.
Tukishamaliza kushika dola, tunatekeleza ilani. Ndio aliyeshinda sasa kupeperusha bendera yetu kwenye ngazi ya taifa, anaunda serikali, anateua wakuu wa mikoa, mawaziri na kadhalika. Kwa hiyo tunategemea kuiona nguvu ya wana CCM kipindi hiki cha uchaguzi ikiwa ni kubwa kuliko wakati mwingine wowote. Tunatarajia kuona umoja wa sisi wana CCM katika kipindi hiki uwe ni mkubwa kuliko wakati mwingine wote, kwa sababu tunakwenda kutekeleza nguzo muhimu ya chama chetu ambayo ni kushika nini? Dola. Kwa hiyo tujipange vizuri, tuhamasishe uandikishaji. Kila mwana CCM ajitokeze kujiandikisha, kila mwananchi ajitokeze kujiandikisha, kila mpenzi wa chama chetu akajiandikisha. Na kwenye kujiandikisha kuna mambo mawili: daftari la kudumu la wapiga kura na daftari la wakazi la serikali za mitaa na vijiji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.